Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ayuza TV? Karibu sana katika kipindi cha Vibe la Mtaa ambako leo tumefika maeneo ya Mbande hapa jijini Dar es Salaam. Kikubwa hasa ni kuzungumza na wadau mbalimbali wao wanaelewa vipi muziki wa Singeli, lakini pia kuzungumza na wasanii wa Singeli ambao wako maeneo haya ya Mbande, kufahamu sana wao kazi zao ziko vipi na wanafanyaje ili kuweza kufikia pale ambako wanahitaji. Mimi ni Abu Ramadhani na hii ni Ayuza TV. Cha kufanya kwanza ni kusubscribe, kulike na comment kama Ayuza TV katika mitandao ya kijamii, na tupate kupitia YouTube pamoja na Instagram na Facebook kama Ayuza TV. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho, usiondoke, baki nasi. Ayuza TV, kama nilivyokuambia hapo awali, hii ni Vibe la Mtaa ambako tuko Mbande hapa kuzungumza na wadau mbalimbali wao wanaelewa vipi muziki wa Singeli na kufahamu sana katika muziki wa Singeli na Bongo Flava, upi muziki ambao sasa hivi unahiti vizuri. Mbele yangu nakutana na mwanangu wa faida hapa ambaye tutapiga story mbili tatu kuhusiana na muziki wa Singeli. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa blaza.
Safi. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Ajabu.
Bwana, katika muziki wa Singeli na Bongo Flava upi bora zaidi?
Mimi kwa mimi kijana, mimi na vijana wenzangu mimi nakubali muziki wa Singeli, kwa muziki wa Singeli ndio uko kwetu ndio unatamba sana.
Okay.
Kwa tofauti na Bongo Flava. Bongo Flava nayo inafahamika na Singeli inafahamika kama kwa Singeli inafahamika sana Singeli. Kwa hiyo nakubali sana muziki wa Singeli.
Kitu gani ambacho kinakufanya upende sana muziki wa Singeli?
Kutokana na mchanganyiko na nyimbo zao zinazopigwa pigwa tofauti na Bongo Flava. Kwa hiyo tushazoea muziki ya mchanganyiko.
Ni msanii gani wa muziki wa Singeli ambao wewe unamkubali zaidi?
Wapo kibao tu bro. Wapo kina Dogo Balaa, kina Msizo, unakuwa kumbanda vile na vile vile naimba Singeli vile wapo vile vile. Wapo sema tu wapo kitani kwao.
Msanii gani ambao unamjua Singeli hapa katika maeneo ya Mbande?
Yupo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Choba.
Choba. Anafanya vizuri sana eh?
Anafanya vizuri sana.
Hebu wape salamu wapenzi watazamaji wa Ayuza TV ambao wanakufuatilia kupitia Ayuza TV kuhusiana na kipindi hiki cha muziki wa Singeli.
Amina hapa tu salamu kwamba wafuatilie kipindi, wakiangalia kipindi vizuri, wajue muziki wa Singeli naona unafahamika Uswahilini mpaka tauni kote kote unafahamika muziki wa Singeli.
Mtazamaji wa Ayuza TV, huyu ni mmoja kati ya wadau ambao wanafuatilia muziki wa Singeli hapa nchini Tanzania. Tukiwa katika maeneo ya Mbande, bado tunazungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na muziki wa Singeli, wao wanaozungumziaje, pengine kama anaweza kutuelezea mengi sana kuhusiana na muziki wa Singeli hapa nchini Tanzania. Bwana bro, mambo vipi?
Shwari.
Safi, inakuwaje?
Kama kawa.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Suga.
Unaitwa Chuga.
Yeah.
Yeah, bwana Chuga, wewe watu wa Chuga sana wanapenda kule R&B, hip hop sana. Hebu tuambie muziki wa Singeli kwa kweli unaonaje?
Mziki wa Singeli umekuja kwa kasi sana. Siwezi kuzungumzia namna gani, labda tutauzungumzia sana, lakini mziki wa Singeli umekuja kwa kasi na umekuja umeleta soko. Soko lao limekuwa kubwa. Hip hop sasa hivi inapotea. Yeah. Hip hop inapotea, mziki wa Singeli unatawala.
Okay. Yeah. Mtaani sana watu wengi wanapenda sana muziki wa Singeli. Unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe upende muziki wa Singeli?
Mziki wa Singeli unakuta labda kwa upande wao vibe tu, jinsi wanavyoimba, mdundo, beat, yeah, ile kitu inawafanya watu wanavutiwa na ule mziki, na ina watu wanavyokuwa wabunifu kwenye kutengeneza ule mziki, na kila kunakokucha watu wanatengeneza staili nyingi za kutengeneza mziki wao Singeli. Na pa kadiri siku, mwanzoni watu walikuwa hawauelewi, lakini kadiri siku zinavyoenda mwisho watu wakaja wakauelewa.
Nani kati ya wasanii wa Singeli hapa nchini Tanzania ambao wao mwenyewe unakubali zaidi?
Mimi bwana, kuna mmoja wapo ambaye alikuwa ni mwana hip hop, Professor J alikuja akaimba mziki wa Singeli, nilimuelewa sana. Na wa pili akaja tena Kala Jeremiah akaja akaimba tena. Mimi hao ndo watu wangu ambaye nawakubali, ambao ni wana hip hop wameingia wamegusa Singeli, yani wameusapoti, yani kutoka kwenye hip hop kuja kuisupport Singeli.
Unaweza kuniambia ni kwa nini wasanii wakubwa kama hawa Professor J, kina Kala Jeremiah kutoka katika muziki yao ambayo umezoea kuja kuisupport Singeli?
Wanahitaji kuwasapoti na wameona wanahitaji sapota na wanaweza. Ndio maana wao wanatamani kuwaonyesha kwa wish, kwa sababu wao ni ma legend. Kwa hiyo wanaona wakifanya hivi watu wengine wataingia na watasema kwamba kumbe na sisi tunaweza. Kwa wao wameenda wameubuti mziki wa Singeli na watu wengine kumbe wameona sisi tunaweza.
Okay.
Na sasa hivi kila mtu anafanya na wameuboresha na umekuwa mzuri, kila mtu anaufanya. Yeah.
Unaambiaje sasa wale washabiki wa muziki wa Singeli ambao wanafuatilia mwanzo hadi mwisho?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, kila mtu anakubali mziki wa Singeli. Huwezi kumuelezea mtu vile anavyoufili mziki wa Singeli. Mimi mwenyewe nilikuwa siuelewi mpaka hadi sasa hivi, lakini siwezi kuuchukia. Hii ni kwenye ile kitu mtu anapenda. Kwa mimi napenda hip hop, Singeli sipendi, hapana. Na siwezi kusema mziki wa Singeli haufai kwa sababu siupendi. Ni kitu mimi kwangu mimi tu labda siufuatilii sana, lakini mziki ambao watu wanauelewa na wanaokubali. Na mimi kadiri siku zinavyoenda ninafili ule mziki wanavyofanya.
Kwa hiyo kila mtu ana feel ile kitu anapenda yeye. Lakini aisee, asante sana, pamoja sana.
Okay, bwana mimi nakushukuru sana. Okay, big up zako.
Haina noma.